Tena kuwa katika viwanja hivi tukikumbushana na kuelimishana vile vile na kufahamishana katika pale ambapo tumehitilafiana, ima katika imani au katika matendo, na vitabu ndio vinatuhukumu. Na siku ya leo mada safi sana, mada tumetangaziwa eti Yesu ni Mungu. Jamani, yaani hivi kweli na akili zako timamu unaweza kubali eti Yesu Mungu kweli? Wewe utakuwa na matatizo. Samahani kutumia lugha hiyo, lakini nahisi kutakuwa na matatizo sehemu. Kwa nini? Hivi unaweza kujiuliza katika akili yako, Mungu anazaliwa? Angepata miscarriage Mariam akatoka yule mtoto, ingekuwaje? Mungu amekufa? Hebu jaribu basi kutumia hata akili yako ya kuzaliwa. Inawezekana vipi Mungu azaliwe? Hiyo kwa akili tu ambayo umejaliwa nayo, vipi Mungu azaliwe? Lakini kwa sababu wametualika walimu wao, lazima tuwafunze. Naomba msomaji wangu soma sura aliyoitaja Kashmir jana 112 Qur'ani, anzia pale.
112 Qur'ani inasema kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Yesu awe Mungu. Yaani ukithibitisha Yesu ni Mungu leo utanibatiza na maji yasiwe sasa hivi, tafuta, utanibatiza. Haya, wewe unasema andae maji, waambie, soma.
Inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Endelea.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nini? Sikiza vizuri, na chairman wako amekuthibitishia hapa. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Qur'ani inakwambia hivi. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Jana ukatuambia Yehova, leo unatuambia Yesu. Kwa nini ulitupotezea muda usingemtangaza Yesu moja kwa moja kama hakuna kitu unaficha ndani yake? Wewe endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kuabudiwa, ndiye anastahili kuabudiwa
Ehe. Ehe. Achana na simu.
na kukusudiwa na viumbe vyake vyote,
Soma. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Wewe ukijijua kwamba ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, basi unatakiwa kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Endelea.
kwa kumwabudu
Umwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake, umuombe yeye Mwenyezi Mungu peke yake, kisha umtegemee yeye.
na kumuomba na kumtegemea.
Usitegemee wale wazee wanakuandikia pale kibao eti mimi napeana kazi sijui natibu sijui kesi, kesi imekuwa maradhi, alafu naona unakosa akili eti unaenda kwa watu kama hao. Hatari sana. Endelea. Hata akiwa Muislamu ana jindevu kubwa kama Osama, samahani, atakuwa amekosea, akufunzu ushirikina katika Uislamu. Endelea.
Hata kama anakuwa na kanzu kubwa kama na hiyo, lakini anapiga ramli, huyo si Muislamu, akifa anaenda motoni.
Huyo sio Muislamu. Endelea.
Hakuzaa
Mwenyezi Mungu anayekusudiwa hakuzaa. Uelewe vizuri, Mungu hakuzaa.
wala hakuzaliwa.
Wala yeye Mwenyezi Mungu hakuzaliwa. Sasa nyinyi mnakuja hapa kututangazia eti Yesu ni Mungu. Mariam mnamuweka sehemu gani? Na mtu hapa hapa kuna Nissan nyeupe inapita. Tukifanya mihadhara pale unaona inapita, imeandikwa Sisters of Mary Mother of God. Maanake nini? Madada wa Maria, mama wa nani? Yaani Mungu ana mama. Hivyo watu akili zinafanya kazi. Hatari kubwa sana. Yaani wewe ukijiangalia mwanadamu unatembea katika ardhi hii na humjui Mungu wako, humjui muumba wako. Ndio pale inafikia unaruka, unavuka mipaka, kiumbe unamfanya ndiye Mungu. Hatari kubwa sana. Sura ya 5 aya 72. Soma pale baba. Taratibu.
Tunamaliza. Hakuzaa wala kuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Asante. 5:72 soma.
5:72 Qur'ani kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Changamka.
Inasema 5:72 inasema hivi.
Endelea. Inasemaje?
Nimeiona baba.
Soma.
Bila shaka Wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Sikizani vizuri Qur'an inavyosema, bila shaka, bila wasiwasi wowote, wamekufuru, washakuwa makafiri wale wanaosema, wanasema nini?
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Eti wanatangazia watu eti Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Ukisikia mtu yoyote anakuambia Masihi ni Mungu, jua wazi huyo Mungu ashampiga muhuri, huyo ni kafiri huyo. Utakuja kuwaona hapa.
Wa grade kisha
Endelea.
Na hali ya kuwa Masihi alisema hivi:
Sikizani Qur'ani hiyo, sio Biblia hiyo. Hali ya kuwa huyo Masihi alisema hivi, alisemaje?
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli, kwa sababu alitumwa kwao wana wa Israeli, ndio maana akasema enyi wana wa Israeli, watoto wa Yakobo. Endelea.
mwabuduni Mwenyezi Mungu
Mwabuduni Mwenyezi Mungu.
Mola wangu
Huyo Mwenyezi Mungu ni Mola wangu mimi Yesu.
na ndiye Mola wenu.
Kisha ndiye Mola wenu nyinyi wana wa Israeli. Leo hii anakuja hapa kijana mdogo mdogo wa karne hii, yani mchungaji mdogo mdogo anayekula mifupa ya samaki, hajaanza hata kula minofu, anakuja kutangaza eti Yesu Mungu.
Anakula Yesu ni Mungu.
Akila minofu inakuwaje huyu? Si hatari hiyo?
Ataanza kusema maana leo, atabadilisha mpaka sauti,
Ataharibu mazingira, inabidi apigwe spidi gava na mapema.
atabadilisha sauti
Hatari. Endelea.
akila minofu. Maana leo Biblia inasema ya kuwa
Sauti ya kazi hiyo. Endelea.
inasema hivi, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu
Kwani yeyote atakayemfanyia ushirika Mwenyezi Mungu,
hakika yake Mwenyezi Mungu atamharamishia kuingia peponi
ndio huyo mtu pepo kwake itakuwa haramu. Yaani ina maana huyo makazi yake ni wapi?
motoni,
na mahali pake patakuwa ni motoni.
Huyo atakuwa mtu wa motoni. 73 hapo chini kidogo.
Na kwa
Hapo pia tunagusia, wapo pia watu wengine wenye imani hiyo. Endelea.
hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Utatu Mtakatifu. Ukisikia eti kuna Mungu watatu, kuna Mungu, yani kuna watu wamemgawanya Mungu vipande vipande kama slesi ya mkate.
Trinity.
Amefanya kama sambusa pembe tatu. Eti kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Umepata wapi?
pyramid.
Mchungaji ukija hapo tuonyeshe wapi kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sijasema Mungu Roho na ukwaji ule mwingine.
Mungu Baba.
Sijasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu nani? Roho Mtakatifu. Toa hilo andiko, umetoa wapi?
Wanasema wote ni umoja.
Umoja wa Mataifa au? Hatari sana.
Maziwa chai, maziwa rangi na sukari ni inakuwa ni maziwa tena, si ni chai.
Hatari sana. Mwalimu, rudia 72, kuna pointi hapo.
Kwa hiyo kwa si Mungu tena ni waungu.
Rudia 72.
Inasema wataelewa tu, wataelewa.
Faster. Lazima. Kwa nini wasielewe?
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam, na hali ya kuwa Masihi alisema.
Endelea. Hiyo ndio point. Hali ya kuwa Masihi, yani Yesu alisema, alisemaje?
Mwalimu, labda tuwaambie Masihi ni nani?
Masihi ni Yesu, endelea.
Enyi
Wanaelewa aliitwa Masihi katika Biblia.
Yohana 4:25.
Endelea.
Enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na ni Mola wenu.
Qur'ani inatuambia Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi na ndiye Mola wenu. Je, Qur'ani imesema kweli? Aliyasema maneno hayo Bwana Yesu? 20:17 Yohana. Yani mambo wazi.
20:17 Yohana
Ukatai Uislamu wenyewe makini, uingie jikoni na wendi pika kule, unakuwa kuni za jahannam. Endelea.
inasema hivi, 20:17 Yohana, kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu inasema
Inasemaje? Soma.
20
17.
nimeiona hii hapa. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Usinishike. Endelea. Usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea.
lakini enenda kwa ndugu zangu.
Nini? Kisha Yesu anasema, lakini enenda kwa ndugu zangu. Sasa wewe una Mungu na ndugu zake. Siona hatari?
Mungu ana ndugu zake.
Ukoo wa Mungu, mjomba, shangazi.
Ukoo ushaanza. Hatari sana. Unaona anapita hapa, matatu inapita, anasimamisha, huyo ni mjukuu au ni kitukuu wa Mungu. Anapenya. Wewe angalia mtoto wa Uhuru Kenyatta akitembea, unaonaje?
Alafu ingie kwenye matatu, mimi silipi.
Akiingia tu kwa matatu aseme mimi silipi. Wewe utamfanyaje?
Babangu ni president.
Babangu president, utamfanyaje? Sasa mtoto au mjukuu wa Mungu huyo anakuwa vipi huyo? Jamaa, saidieni, tumieni akili.
Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Tumieni akili vizuri.
Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, Yesu ana ndugu zake.